Siku chache baada ya maandamano ya Lamadi wilayani Busega kusababisha kifo cha mtu mmoja, mkuu wa mkoa wa Simiyu amekutana na wananchi ambao wamelaani kitendo cha polisi kutumia nguvu kubwa, kama anavyotueleza Rema Evans.
Mkuu wa mkoa wa Simiyu Kenan Kihongosi amefika katika mji wa Lamadi kuzungumza na wananchi kwa ajili ya kupata kujua kero zao walizonao kutokana na tukio lililotokea mwezi wa 8 tarehe 21 la maandamano na hadi kusababisha kifo cha mtu mmoja.
Tangu 2020 walikuwa watoto mapacha, mmoja kaibiwa. Mpaka sasa hivi mtoto wangu sijampata.
Mwanzo wa maandamano walikuwa akina mama tu peke yake. Nilishangaa sana jeshi la polisi kutumia silaha za moto. Nilishangaa sana. Hawa akina mama hawakuwa na silaha yoyote. Walikuwa na mabango tu na miti. Walipewa majibu mabaya hapo kituo cha polisi. Kuna sasa wakatangaza kwa vijana na wao wakaingia sasa mitaani. Lakini udhaifu uko hapo kituoni. RPC, ondoa hao watu wako waende nao mama.
Kutokana na maandamano yaliyotokea, sisi wananchi tumekosea. Tumevunja sheria, tukaenda tukavamia kituo cha polisi, tukavamia uhamiaji, tukavamia kwenye nyumba ya OCS. Tunaomba msamaha.
Wale walioko gerezani nikulilie kabisa kwa kilio alicholia Mama Bikira Maria mbele ya msalaba kumlilia Yesu mwanaye wakati anasulubiwa, uturudishie watoto wetu.
Ukafika wakati wa mkuu wa mkoa wa Simiyu kuweka wazi walichokibaini kuhusu watoto wawili waliodaiwa kupotea hadi kuzuka kwa maandamano hayo.
Mama yule mzazi aliyekamatwa mnamkumbuka? Mnamkumbuka? Si ndio mlienda mkawa mnataka kumtoa polisi? Sasa yule mtoto sio mtoto wake wa kumzaa. Tunaelewana vizuri? Na yeye alimuiba huko Geita. Na tumemtafuta mama mzazi wa mtoto, tumempata na tuko naye Bariadi. Tumeletewa shida hapa ambayo haituhusu kwa sababu ya mtu mmoja, na nyinyi pasipo kufuata utaratibu mkaingia kwenye mkumbo msioujua. Changamoto mmetoa kuhusiana na jeshi la polisi, tutachukua hatua. Zile changamoto mlizozitoa tutachukua nini? Hatua. Kwa sababu ndani ya nchi hii hakuna aliye juu ya nini? Ya sheria. Kama kuna uzembe waliufanya viongozi wetu, tutachukua hatua bila kumuonea huruma mtu yeyote.
Kutoka mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam News.